Ni wakati mwingine tunapokutana katika somo letu la Kiswahili. Leo hii tunaendelea ama tuko katika ile safari yetu ya kujifunza ngeli za Kiswahili. Bado tunaziangalia ngeli zile 12 za Kiswahili, na kwa hivyo kwa leo tutakuwa tunaangalia ngeli mbili, moja ikiwa ni ngeli ya EE na ngeli ya UZ. Kwa hivyo jitayarishe mwanafunzi, hakikisha una kalamu kama kawaida, karatasi na kili mafunzo ambayo tutaenda kujifunza ili kufikia tamati mwa video hii uwe umepata kitu ama umeelimika. Ngeli ya EE mwanafunzi ni ngeli ya aina gani? Tunapoongea kuhusu ngeli ya EE mwanafunzi, ni ngeli inahusisha nomino zisizo na umoja wala wingi. Nomino hizi hazibadiliki, yani katika umoja zabakia katika umoja na pia katika wingi nomino hizi huwa hazibadiliki. Na katika upatanisho wa kisarufi utakuta kwamba fungutenzi huchukua kiambishi ngeli e, ndio maana tunasema ni ngeli ya e fungutenzi katika umoja na pia katika wingi. Kwa hivyo utakuta kwamba nomino hizi hazibadiliki katika umoja na pia katika wingi. Na nilisema kwamba tunapoongea kuhusu fungutenzi ni neno ama ni maneno ambapo hapo katika hilo neno utakuta kuna kitenzi na viambishi vingine, na viambishi hivi vyaweza kuwa vya wakati, nafsi au viishio ama kiishio cha kitenzi husika. Kwa hivyo mwanafunzi, fungutenzi si kitu ambacho pengine ni kigumu. Ni neno ambayo mahali unapata kitenzi, hapo ndio utapata kiambishi ngeli, utapata pia kiambishi cha wakati, utapata pia kiambishi cha nafsi na pia kiishio cha kitenzi husika. Nafikiri tuko pamoja mwanafunzi. Kwa hivyo nimesema kwamba katika upatanisho wa kisarufi utapata kwamba fungutenzi huchukua kiambishi ngeli i katika umoja na pia katika wingi. Kwa hivyo utakuta kwamba kama ni mfano neno hili miwani. Miwani tuseme tuantuke sentensi kutumia neno miwani kwa sababu inapatikana katika ngeli ya EE. Miwani imepotea. Huu ni hakuna umoja wa miwani useme ni mwani, itabaki vile vile miwani imepotea. Ndio maana nikasema neno fungutenzi ni hili sasa. Fungutenzi hapa, nafikiri tuko pamoja. Hiki ni kiambishi ngeli. Kiambishi ngeli. Ngeli gani? Ya EE. Ndio maana tunasema kwamba katika upatanisho wa kisarufi fungutenzi ambayo ndio hii hapa huchukua kiambishi e katika umoja na pia kiambishi e katika wingi. Nafikiri tuko pamoja mpaka hapo. Na nikasema kwamba fungutenzi ni neno ambalo utaweza kupata kitenzi pamoja na viambishi vingine, vinaweza kuwa vya wakati ama vya nafsi. Kwa hivyo hapa me ni wakati. Wakati gani mwanafunzi? Mwanafunzi, me inatumia kuonyesha wakati. Najua unanifahamu hilo, si lazima nikwambie. Kwa hivyo fungutenzi hapa katika umoja na katika wingi inabakia na kiambishi, ndio maana miwani iko katika ngeli gani? Ya EE. Tulisema pale mwanzoni tukitaka kujua nomino iko katika ngeli gani, kwanza tambua nomino yenyewe iko katika umoja, iandike katika wingi. Kisha baada ya kuandika katika wingi, tunga sentensi katika umoja na utunge sentensi katika wingi. Viambishi vya mwanzo kama hapa hivi katika fungutenzi vinakupatia kiambishi cha ngeli ya ile nomino ambayo unaizungumzia. Nafikiri tuko pamoja. Kiambishi cha kwanza katika fungutenzi kinakupatia nini? Kinakupatia ngeli ambayo nomino ile inafaa uiweke. Nafikiri tuko pamoja.
Twende katika nomino nyingine ambayo inapatikana hapa ni mirathi. Mirathi pia inapatikana katika ngeli hii. Wingi wa mirathi ni mirathi, haibadiliki. Kwa hivyo nomino zote ambazo hazibadiliki katika wingi na katika umoja na wingi zinastahili kuwa katika ngeli ya e. Lakini nataka ukumbuke kitu kimoja. Tukifika kuongea kuhusu ngeli ya izi, kutakuwa na tofauti. Kutakuwa na tofauti kwa sababu gani? Kinyume na ngeli ya izi, nomino katika ngeli ya ee hazihesabiki. Hivyo nataka ujue nomino katika ngeli ya ee hazihesabiki, lakini ukija katika ngeli ya izi nomino zaweza kuhesabika moja moja. Ama tunaweza tukasema kwa kifupi ni kwamba, ama kwa muktasari ni kwamba nomino ambazo ziko katika ngeli ya izi ni majina ambayo yanaweza kuhesabika ama ni ya vitu vinavyoweza kuhesabika kimoja kimoja. Nafikiri tuko pamoja. Majina yote ambayo yako katika ngeli ya izi ni ya vitu ambavyo vinaweza kuhesabika kimoja kimoja. Sasa tukija katika ngeli ya ee ni kwamba hapa nomino katika ngeli ya ee hazihesabiki. Na ukumbuke kwamba katika ngeli ya izi inapia shughulikia nomino ambazo hazina wingi katika umoja wala katika wingi, yani hazibadiliki. Lakini tofauti ni moja, katika ngeli ya izi zahesabika, waweza kuhesabu vitu ambavyo umepewa kimoja, mfano kalamu, kalamu hii, kalamu hizi, waweza kuhesabu moja moja. Lakini hapa mfano miwani, hakuna, huwezi kuhesabu miwani. Miwani inabaki kuwa miwani hivyo hivyo, hakuna eti miwani hii, miwani hii, inabaki ni miwani, inabaki kuwa miwani hii tu hivyo hivyo, si miwani hizi. Kwa hivyo hakuna wingi pale. Tuko pamoja mwanafunzi? Sasa tuendelee katika, kuna neno sukari. Sasa nataka kueleza zaidi kuhusu sukari. Katika kujifunza nomino tuliongea kuhusu nomino fungamano, nomino ambazo hatuwezi kuzihesabu moja moja, ndio ziko hapa. Kwa hivyo utakuta kwamba sukari hatuwezi kuhesabu moja moja. Kwa sababu gani? Nomino zote katika ngeli ya ee hazihesabiki. Nataka uelewe hilo. Kuna pia waweza kupata pia asali iko hapa, chai, kahawa, damu iko katika ngeli ya ee, kumaanisha kwamba hizo nomino zote haziwezi kuhesabika. Mfano damu, huwezi kuhesabu damu, lakini upande huu mwingine kalamu tunahesabu vizuri, karatasi hapa tunahesabu vizuri. Nafikiri tuko pamoja. Toka hapo mwanafunzi, twende katika sentensi. Katika sentensi tunaweza tukasema chai yangu ni tamu. Chai yangu ni tamu. Katika wingi, chai yetu ni tamu. Huo ndio wingi wa hiyo sentensi. Chai haibadiliki, inabakia vile vile. Nafikiri tuko pamoja. Sentensi ya pili mwanafunzi, tunaweza tukasema damu ya mende, damu ya mende inanuka vibaya. Damu ya mende inanuka vibaya. Katika wingi inabaki damu. Najua ushasema za, si sahihi. Si damu za mende, ni damu ya mende. Inanuka vibaya. Kwa hivyo turudi mahali ambapo nilisema kwamba fungutenzi inaanza na kiambishi e katika umoja. Huu ni umoja, inaanza na e iko pale, na katika wingi pia inaanza na i. Kwa hivyo ngeli yetu itakuwa ni ngeli ya i. Kwa hivyo neno damu inapatikana katika ngeli hii. Nafikiri tuko pamoja mwanafunzi mpaka hapo. Toka hapo tutakuwa tumekamilisha mazungumzo yetu kuhusu nomino ngeli. Mbona hii nomino imenikalia hivi? Ngeli ya ee. Tuende katika ngeli yetu ya pili kwa leo ambayo ni ngeli ya uzi. Uzi. Hii ni ngeli ya aina gani mwanafunzi? Ni ngeli ya aina gani mwanafunzi? Tunapoongea kuhusu ngeli ya uzi mwanafunzi, hapa tunashughulikia nomino. Nomino katika ngeli hii huanza kwa silabi u. Nomino zote ambazo ziko katika ngeli ya uzi zinaanza na silabi u au wa katika umoja. Nomino zote zinaanza na, tuseme nomino zote zinaanza na a na wa katika, hapa ni katika umoja, na katika wingi zinaanza na nya, njaa, mba, na pia tunaweza tukasema ndi, zote hizi katika wingi. Nitakupatia mfano upate kuelewa zaidi. Tumesema nomino zinaanza na, zafaa iwe u, si a, zafaa iwe u. U katika umoja na wa katika pia umoja. Mfano ya kwanza tuseme u, tuseme uso, utapata inaanza na nya ambayo ni itakuwa wingi wake ni nyuso. Uta utapata nyuta. Kwa hivyo tumemaliza kuhusu hiyo, nafikiri tuko pamoja mpaka hapo. Twende kwa njaa. Kuna u, njiti, unapata njiti. Tushakamilisha hiyo. Twende kwa mbaa, kuna ubao, inakuwa ni mbao. Twende kwa ndaa sasa, tunakamilisha. Kuna uele, uele ni ugonjwa, inakuwa ni ndwele katika wingi. Kwa hivyo nomino zote katika ngeli ya uzi zinaanza na a na u, samahani, na katika umoja na au wa katika umoja, na katika wingi zaweza kuanza na nya, njaa, mba na nda, vile tumeweza kuona pale. Nafikiri mwanafunzi tuko pamoja. Kutoka hapo tunaweza tukasema pia nomino zingine, si zote, kuna baadhi ya nomino ambazo zinadondosha u kuunda wingi. Mfano zinadondosha dondosha, dondosha ni kutoa, zinatoa. Mfano ubeti, zinatoa u, unabaki na beti, imedondoa, kwa hivyo imetoa u. Kuna ufizi, unabaki na fizi. Neno lingine ni ukucha, ukiondoa u utapata wingi wake ni kucha. Kwa hivyo katika sentensi tunaweza tukasema, katika sentensi mwanafunzi, tunaweza tukasema ubeti ulioandikwa umekaririwa. Katika wingi mwanafunzi itakuwa beti zilizokaririwa zime nini? Zilizoandikwa, samahani kwa hiyo zilizo, tuanze beti zilizo.
Andikwa zimekaririwa. Huo ndio wingi wa hiyo sentensi. Kutoka hapo, mwanafunzi, tutakuwa tumekamilisha mafunzo yetu ya ngeli zote mbili. Kwa hivyo kilichosalia sasa ni zoezi ambalo nitaiandika sasa. Tuandike zoezi letu la leo ambalo utalifanya kisha uwasilishe kusahihishwa. Zoezi, andika kwa wingi, andika kwa wingi, andika kwa wingi. Nambari ya kwanza. Hewa ni ivutayo ni safi. Uandike sentensi hiyo kwa wingi. Pili, dunia hii inafaa iwe na amani. Dunia hii inafaa iwe na amani. Tatu, asali iliyorinwa ilikuwa nyingi, ilikuwa nyingi. Nne pale juu, nne pale juu. Anga ya nchi hii ni salama. Tano, ufunguo wangu umepotea. Ufunguo wangu umepotea. Sita, ufa ulizibwa jana. Ufa ulizibwa jana. Saba, ulimi wako utakusaliti. Ulimi wako utakusaliti. Tuende nane, tutaandika upande huu. Andika kwa umoja kuanzia nambari ya 8 kwa umoja. Tuendelee nambari ya 8. Mbao zilizonyeshewa zina nyufa. Tisa, mwanafunzi, sasa tukasema karatasi zilizoloa maji, zimeloa maji, zilizoloa maji zimefutika maandishi. Na mwisho 10, wanafunzi, kwa leo nambari ya 10. Nywele zozote, nywele zozote, nywele zozote zenye Chawa zenye chawa zinyolewe. Kwa hivyo kamilisha lile zoezi kisha uliwasilishe kusahihishwa. Bado tutaendelea katika kipindi chetu kijacho kuangalia ngeli mbalimbali. Nafikiri kufikia juma lijalo tutakuwa tumekamilisha mafunzo yetu kuhusu ngeli zote. Tunaweza kuweka nomino mbalimbali katika ngeli zinazostahili. Kutoka kwangu nakutakia wakati mwema, endelea kujisomea pale nyumbani, kizidi kumwomba Mungu kwamba yote mwishowe, cha msingi zaidi uhai, tegemee Mungu na kila kitu kitakuwa shwari. Nawatakia wakati mwema, tukutane tena katika kipindi kingine cha Kiswahili. Itakuwa ni Ijumaa. Nitaraji kwamba tutakuwa tumeshakamilisha kazi hii na kuiwasilisha kusahihishwa. Unapofanya kazi yako, ruka mstari mmoja, sababu wengine wanaweka kazi yao kwa pamoja sana kiasi kwamba inakuwa vigumu kusahihisha. Kuwa na wakati mwema hadi tutakapokutana tena.